UKIONA ishara hizi, ujue kifo kinakutafuta. Katika jamii nyingi kuna simulizi kibao, imani na hadithi mbalimbali zinazosema kwamba kuna ishara fulani ambazo zinaonekana basi ni kifo kinakaribia au kinakutafuta. Watu wengi husikia ndoto fulani, wengine huona matukio yasiyo ya kawaida, na wengine huunganisha baadhi ya mambo, na wengine huunganisha bahati mbaya zinazotofautiana na hatari inayokuja. Lakini swali ni muhimu ni hili: je, kila ishara tunazozihofia na utabiri wa kifo? Na mtu afanye nini anapohisi hofu kubwa kutokana na jambo aliloliona au kusikia? Makala hii inaangalia mada hiyo kwa mtazamo wa utulivu, hekima, hatua zinazoweza kukusaidia wewe ambaye unajihisi kufa. Mwanzo wa hofu. Kwa nini watu huamini ishara? Binadamu kwa asili hupenda kutafuta maana katika matukio yanayotokea. Tukiona jambo lisilo la kawaida, akili huanza kutafuta maelezo. Ndio maana katika tamaduni mbalimbali kuna imani kuhusu ndoto fulani kuwa onyo, sauti na matukio yasiyoeleweka kuwa dalili, mfululizo na bahati mbaya huonekana kama ujumbe. Wakati mwingine imani hizi zinasaidia kuwa mwangalifu, lakini wakati mwingine zinaweza kukufanya tuishi kwa hofu kubwa hata bila sababu ya moja kwa moja. Ishara zinazoweza kukukatisha, lakini si lazima ziwe utabiri. Moja, ndoto zinazokuacha na hofu. Watu wengi huota ndoto zinazohusisha kupoteza au kuanguka au matukio ya kutisha. Ndoto zinazoweza kutokana na msongo wa mawazo, uchovu, wasiwasi, mawazo ya kila siku. Kuota ndoto za kutisha si ushahidi kwamba jambo baya litatokea. Mbili, bahati mbaya zinazofuatana. Kupoteza kitu, kuumwa, kuchelewa na kukosea mambo kadhaa kwa wakati mmoja kunaweza kufanya mtu akahisi kuna kitu kinakutafuta. Lakini mara nyingi maisha huwa na vipindi vigumu vinavyofuatana bila kuwa na ishara hatari ya ajabu. Tatu, mwili kukupa dalili. Kuchoka kupita kiasi, maumivu yasiyoeleweka, mapigo ya moyo kwenda kasi au usingizi kuvurugika inaweza kumfanya mtu ahisi kuna jambo kubwa linakuja, badala ya kuhitimisha mara moja kuwa ishara ya kifo. Angalia afya yako, pumzika, tafuta ushauri wa kitaalamu ikiwa ni dalili zinaendelea. Kama unahisi hofu kubwa, fanya hivi. Kwanza, usikimbilie hitimisho. Hisia kali zinaweza kufanya tukio la kawaida lionekane kubwa kuliko hivyo. Jiulize, nina ushahidi gani halisi? Je, kuna maelezo mengi yanawezekana? Pili, chukua hatua kulinda maisha yako badala ya kuogopa. Badala ya kuishi kwa hofu, pima afya yako mara kwa mara, lala vya kutosha, fuata usalama barabarani, punguza tabia hatarishi, dumisha mahusiano mazuri. Tatu, imarisha upande wa kiroho. Kwa watu wengi, maombi, tafakari, ibada au mazungumzo na viongozi wa kiroho huleta utulivu wa moyo. Nne, zungumza na mtu unayemwamini. Wakati mwingine husema hofu yako kwa mtu mwingine husaidia kuona mambo kwa uwazi zaidi. Ukweli muhimu wa kukumbuka: hakuna orodha ya ishara zinazothibitisha kwamba kifo kinakutafuta. Mara nyingi hofu huongezeka tunapojaribu kuunganisha matukio ambayo hayana uhusiano. Kile kinachoweza kufanya ni kuishi kwa uangalifu, kujitunza kiafya, kutengeneza mahusiano mazuri, kutopuuza dalili halisi za mwili au akili. Ukiona jambo linakutisha, usianze kwa kuamini kwamba mwisho umefika. Chunguza, tulia katika maamuzi, chukua hatua zinazolinda maisha yako. Hofu inaweza kumfanya mtu aone ishara kila mahali, lakini busara husaidia kutofautisha kati ya tahadhari ya kweli na mawazo yanayotofautiana na wasiwasi. Namna ya kujenga utulivu wa ndani. Andika mawazo yako. Ninahofia nini? Kwa nini? Tafuta mazungumzo ya kujenga na zungumza na rafiki, familia, mtu anayemwamini au mtu unayemwamini. Tenga muda wa kimya.
Kutulia, kufikiri huondoa vurugu za ndani. Mambo ya kuepuka: usifanye haya. Kufanya maamuzi kwa hofu pekee. Uamini kila simulizi unayosikia YouTube au katika mitandao, basi ukaona kwamba ndo tiba kwako au pengine ikawa ndo sumu kwako. Jifunze kutenga muda mzuri ili uweze kupata matokeo mazuri. Kama unaamini kwenye upande wa kiroho, watu wengi hupata utulivu kupitia maombi, tafakari, kusoma maandiko ya Mungu, mazungumzo ya kiroho. Kwa wengine hata huleta utulivu na nguvu mpya katika mwili wao. Ukweli wa mwisho, hakuna orodha ya ishara inayoweza kuthibitisha kwamba kifo kinakutafuta. Tunachoweza kufanya ni kuishi kwa tahadhari, kutunza afya, kuimarisha mahusiano, kupunguza hofu zisizo za msingi, kufanya yaliyo ndani ya uwezo wetu. Kifo ni sehemu ya ukweli wa maisha, lakini hofu ya kila siku inaweza kutunyang'anya muda wa kuishi. Hitimisho: ukiona jambo linakutisha, usikimbilie kusema hitimisho. Chunguza, tafakari na chukua hatua ya busara. Maisha hayahitaji kuishi kwa kuhesabu ishara kila saa, yanahitaji kuishi kwa uaminifu, maana na matumaini. Kwa hiyo, ukiona jambo lisilo la kawaida, usianze kusema kifo kinanitafuta. Anza kuuliza, ninaweza kufanya nini leo ili niishi vizuri zaidi ya kesho? Mwisho wa siku, ulinzi mkubwa si kuogopa kila ishara, ni kuishi maisha yenye utulivu, tahadhari na matumaini.